Yaani mimi afu kumbuka mimi nimetoka Kigoma eh. Sikuja mjini kiolela olela. Umeelewa? Unanielewa? Mimi nimetoka Kigoma. Nimetoka? Ndio mtu heshimu watu wa Kigoma. Ndio mtu heshimu watu wa Kigoma.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni. Huyo msanii wenu anapiga piga kelele mdomoni amewekeza Kariakoo. Ajaribu kugusa kinani eneo Kariakoo. Msanii wenu atasubiri sana.
Nani?
Ah, wewe mjui, unauliza taarabu Pemba.
Mwambino ni nini? Hebu tuwekee natokee.
Ijumaa mtajua maana ya Mwambino nikiwa na Harmonize.
Gani kile?
Utajua Ijumaa. Ijumaa ndio mtajua maana ya Mwambino. Mwambino ime take over, imechukua mji Mwambino. Mimi mke wangu si ana hela. Unapomsema Alikiba ana hela, Harmonize ana hela na mke wa Mwijaku ana hela.
Wewe unalelewa.
Unauliza taarabu Pemba. Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Kote kote. Sasa kwa nini nisi enjoy? Na mke mzuri ananipenda, ana hela. Tena niheshimu mpumbavu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Happy, happy birthday to me. Happy, happy birthday to me. Na hii ndo zawadi naipokea kwa kujizawadia mimi mwenyewe. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to me. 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 Happy birthday to me. Oh, birthday, happy birthday to you. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao hawana makando kando. Na sisi wote tunasema mziki ufike mbali lazima kusiwepo na makando kando. Alikiba hana makando kando, anafanya mziki wake na mziki unaenda. Angalia umma wa kwa Mpalange ulivyokuwa unalalamika, wanaitaka nyimbo irudiwe, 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 irudiwe. Kwa sababu gani? Amewekeza kwenye mziki, hana makando kando. Hii iwe salamu kwa wasanii wengine. Waambieni waache makando kando wafanye mziki. Ukijua leo wewe ukifahamu utajiri wa Alikiba utakimbia wewe. Mabilioni wanaomiliki Alikiba utakimbia. Mamali wanaomiliki Alikiba utakimbia. Sio hao wengine takataka zenu zinapiga kelele na nyumba 20 na nyumba. Alikiba kawekeza. Mwanaume ukiona mwanaume anawekeza Kariakoo, mheshimu. Huyo msanii wenu anapiga piga kelele mdomoni amewekeza Kariakoo. Ajaribu kugusa kinani eneo Kariakoo. Alikiba kawekeza ana eneo Kariakoo. Maana halisi ya msanii uongee, vitendo vinaongea. Wamekuja BET wanambwepa, wanaonyesha maeneo ya Alikiba Kariakoo, machozi yanawatoka. Mbona tunadanganya? Ah, nani hao? Forbes. Sio BET, wamekuja watu wa Forbes, wawakilishi wa Forbes hapa. Kichwa kinawatweta, wanachanganyikiwa. Jamani, huu ndio uwekezaji wa Alikiba, mbona tunadanganywa? Huku nje tunadanganywa. Ndio maana wakamkata ndugu yenu. Wakasema kumbe tunadanganywa. Uwekezaji wa Alikiba umepita kiwango. Nenda Kariakoo, ukiona mwanaume anawekeza Kariakoo mheshimu. Wamejaa kinga na waha kule. Ndio mtu heshimu watu wa Kigoma.
Kwa hiyo kutuambia kwamba sasa hivi Tanzania hamna msanii ambaye anamzidi Alikiba kifedha.
Mpumbavu, unauliza taarabu Pemba. Wasanii wenye fedha wawili tu, Alikiba na Konde Gang Harmonize. Ndugu huyo msanii wenu atasubiri. Msanii wenu atasubiri sana.
Nani?
Ah, wewe mjui, unauliza taarabu Pemba.
Sasa bwana Mwijaku, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki pekee ambaye hapendi kuweka wazi mafanikio yake. Hebu tulizungumzia kidogo hili bwana DC.
Mimi familia ile nzima naifahamu. Ninavyokuambia kawekeza Kariakoo, ogopa mtu aliwekeza Kariakoo. Kiwanja tupo bilioni 1. Sasa jifikie unaambiwa Alikiba kawekeza kajenga Kariakoo. Mwenzio huyo. Nakuuliza wewe mwandishi, mwenzio huyo? Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi. Unaposema Tanzania tuna wasanii wakubwa wawili ambao wamewekeza na wenye mali, unamtaja Harmonize, unamtaja na Alikiba. Ndio wasanii wawili ambao wanapeperusha vizuri bendera. Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo, anawafahamu Alikiba na Harmonize. Sio takataka zenu baada ya kuona huyu sifai naye na show off. Unanibishia mimi sasa?
Alikiba lini tumesikia Alikiba?
Unanibisha. Wewe unakaa kwenye mitandao ya kimataifa, unakaa wewe unashinda kwenye udaku. Sisi tunashinda kwenye mitandao ya kimataifa. Burna Boy anasimama anakwambia mimi I know identify Alikiba and Harmonize from Tanzania. Kwa sababu hao hawana longolongo, hawana mihemko, hawana makando kando. Nani Burna Boy hapendi uongo. Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Bwana, Zungumza ile ji.
Labda nife katika hii dunia. Tuzo yoyote toka nikiwa na uhai, narudia tena nikiwa hai mpaka naingia kaburini.
Watu wanasema umesherehekea sana baada ya Diamond kukosa tuzo ya BET. Umefanya party, sherehe.
Kwa nini nisherekee? Mimi Mtanzania. Kwa nini nisherekee? Mimi ni Mwafrika na utukuza Uafrika wangu lazima nisherekee. Tena nimefurahi sana mpaka koli liliisha sauti.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Kwa mfano Mwijaku, kama Diamond angechukua ile tuzo, wewe ungekuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi?
Sasa wewe unafanya kitu ambacho kisichowezekana, hawezi kuchukua. Unasemaje? Sasa unasema watu inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauliza vitu vya kitoto hivyo au kauliza watoto wenzio. Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea. Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama, imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Wewe vipi bwana?
Watu wanasema Mwijaku anatamba sana, Harmonize ana hela, Kiba ana hela, lakini yeye mwenyewe analelewa, hana chochote.
Mimi mke wangu si ana hela. Unapomsema Alikiba ana hela, Harmonize ana hela, na mke wa Mwijaku ana hela.
Wewe unalelewa.
Sasa unauliza taarabu Pemba. Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba, na sasa amenunulia Kigamboni. Kote kote. Sasa kwa nini nisi enjoy? Na mke mzuri ananipenda, ana hela. Mimi nakaa naamka saa 5, naamka saa 6, nina shida gani? Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu. Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana
Huwezi kufanisha takataka na nyimbo ya video ya Alikiba. Wewe vipi bwana? Tena niheshimu mpumbavu.
kuna yeah.
Hawezi kufananisha video ya Alikiba na hizo takataka zenu.
Kuna
Ile unaangalia ukiwa na mtoto wako bila kupeleka mbele.
Kwa hiyo ile loto jana vipi ile ya Diamond?
Takataka.
Kamata
Ndio nini hiyo? Hiyo ndio nini?
YouTube sasa hivi kuna moto umewaka, kuna kamata, kuna saluti.
Jamani hizo, jamani hebu niulizeni vitu vya msingi, vitu vya kujenga taifa hili. Hizo takataka msiniulize mimi. Sina muda wa kuzungumzia. Kwa nini nimpe? Kwa nini anatafuta kiki kwangu? Hebu msiniulize hivyo vitu. Mimi nazungumzia wasanii wakubwa wa taifa hili.
Tulitegemea kwamba Bwana Mwijaku kwa sababu tulitegemea kwamba DC Mwijaku baada ya kuzungumzia issue ya Diamond Platnumz kukosa tuzo, labda tungetegemea ungekuwa na mabouncer hadi sasa kwa ajili ya ulinzi.
DC mpumbavu wewe. Mimi sihitaji mluzu, Mungu ananipenda. Yaani mimi afu kumbuka mimi nimetoka Kigoma eh. Sikuja mjini kiolela olela. Umeelewa? Unanielewa? Mimi nimetoka Kigoma. Nimetoka?
Kuna comment nimeona Mwijaku bwana kwenye Instagram. Mtu anasema bwana, hawa jamaa kina Mwijaku ukoo wao ni wanga sana, ndio maana hampendi sana Diamond.
Kikweli sisi mimi kweli kweli kwa uchawi si wachawi. Hiyo nisikufiche. Siwezi kukataa. Kwenye ushiriki uchawi? Ah, si wachawi sana, sikufiche.
Pale Kazula mimba.
Sura mimba nisikufiche. Kwa nini nikufiche? Ni sifa yetu hiyo. Ni tamaduni zetu, mila, nisikufiche.
Wasema eti kuna kaasili fulani ndio maana unamchukia sana Platnumz.
Asijajua kama yeye katoka Kazura mimba. Yeye si Mluguru yule. Si mmesikia kama yeye mtu wa Morogoro. Sasa mnafanisha vipi na mtu wa Kigoma?
Mwambino ni nini? Mtu tuwekee natokea.
Ijumaa mtaijua maana ya Mwambino nikiwa na Harmonize.
Gani kile?
Ndio utajua Ijumaa. Ijumaa ndio mtajua maana ya Mwambino. Mwambino ime take over, imechukua mji Mwambino.
Ile ni dedicate kwa nani ile?
Wewe kaa Ijumaa utasikia. Sasa sikiliza leo tena, usiache kusikiliza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.